Tuko California, tumekutana na mzoefu wetu wa siasa Masha ambaye aliwania kiti 2013. Amesema safari hii ni one term. Masha, uko two term ama two term, ama one, no term ama two term ama end term?
Mi niko one term. Hii maisha Kasongo imekuwa moto sana, vijana wameumia mtaani, mama mboga ameumia, mtu wa bodaboda. Hatuwezi kubali mambo ya KBB, mambo analeta KBB hatuwezi kubali.
Na sinaona we ni dynasty uko ndani ya gari. We pia ni mtu ya bodaboda kweli?
Mtu wangu mi ni hustler tu kivyangu. Lakini sasa nikiimagine watu walikuwa wameweka hopes mingi sana kwa huyu mjamaa, wakati alisema mahustler, lakini yenyewe kusema ukweli alienjoy watu.
Yeah. Asa unaona ni nini amefanya mbaya ile inafanya watu wanasema sasa yeye ni one term kulingana na wewe?
Huyu jamaa vipindi ndo zimekuwa mingi. Leo akwambie hivi, kesho aseme hivi, kidogo ajichanganye. Kazi mtaani hatuioni. Kama sasa hivi vile aliingiaga akatoa kazi mtaani.
Na sinasikia kama ameirudisha.
Na sasa ameirudisha. Ni nini imechange ndo akairudisha? Kwa hivyo ni kumaanisha huyu jamaa hakuwa na formula hata ya kulead.
Na sasa ukisema one term inamaanisha wewe ni mtu ya DCP ama uko chama gani?
Mimi nasikiza tu ground, niko juu ya kusikiza ground.
Unasikiza ground?
Nasikiza tu ground. Vile ground inasema ndo tunafuata. Na kulingana ile nimesikia saa hii ni one term.
Yes. One term.
Lakini bado tunasikiza ground.
Na hii one term sinasikia tu watu wengi wanasema ni hasira ya Mount Kenya ama ni Wakenya wote. Nyanza pia wanasema one term na Western.
Wacha nikwambie, hii ni hasira ya kila Mkenya.
Yes.
Huyu jamaa hakuahidi ati Mount Kenya peke yake. Aliahidi Wakenya wote.
Wale walimpigia kura na wale hawakumpigia.
Wala alimpigia kura. The moment mtu amechukua, si ana lead kila mtu.
Yes. Na sasa Masha, wewe kama mzoefu wa siasa, unaona ni nini anafaa afanye ili kurekebisha maneno kama ungepewa nafasi?
Hii ishaenda bana.
Hii imeenda.
Hii imeenda. Sikio la kufa lisikii dawa bana. Wacheni kumpatia hopes.
Sisi tunauliza, sisi ni wanahabari, sisi tunauliza tu vile sasa
Hii, yani hii ni kama ako ICU.
kwa ICU. Na sasa we kama mwandani wa wale wanasema ni one term, mmeweka mikakati gani ili ku make sure amepiga one term? Ama ni kelele mnapiga?
Si kelele. Sasa hii hatupigi kelele, ni ground tunasikiza. Sasa hii ni ground tunasikiza. Time ya kelele ikifika, tutapiga.
Yes. Na sasa flag bearer wenyu wa watu wa mnasema Ruto ni one term ni nani? Juu unaona ni kama tena mmesideline Kalonzo.
Hakuna mahali Kalonzo amesaidia ndio.
Yes.
Tulisema the moment tutamweka sahi, mtaanza kumchanganya. Ikiwa sahi mnakimbiza watu mpaka kotini, akina Natembeya, akina nani. Na the moment sasa itakuwa tumesema labda ni Matiang'i ama ni Kalonzo. Lakini we are optimistic. Kwa hao tutatoka na ule anafaa kukimbiza nani kati baiskeli ya kuibiwa.
Na hii siasa ya Kamkunji unaiona namna gani? Juu kumekuwa na hii siasa ya nywele ngumu na jamii ya Kisomali, uko pande gani ama support?
Mi kwanza, mi stories sijui mnaniambia Hussein Mohamed, mi kwangu haileti bidii. Ni nini atakuja nao ya maana? Yeye amekuwa yeye kwa sababu ako State House na master wake, unaona zile vitu wanafanya ni vipindi. Wewe unadhani atakuja kufanya vitu tofauti? Hata afadhali tukae na Yusuf, lakini pia this time around pia ni poa pia tumesupport hawa watu sana. Nywele ngumu pia ni poa tukipata mtu ajitokeze hapo nywele ngumu ajaribu akimbizane nao. Ni poa Yusuf pia aturudishie mkono.
Na baadhi ya amekuwa ameserve sana.
Tumekuwa tukimpatia bila kumpinga, bila kufanya nini.
Yes.
Mpaka nywele ngumu wetu alikuwa anasimama against yeye, lakini bado tulimpatia yeye. So this time around, hata mimi naweza sema hiyo story ya nywele ngumu. At least tupate sera ingine. Nimesikia watu wakicomplain sana, wanasema pande ECD ya juu na nini ndo mabarabara zinaundwa na nini.
Yes.
Sasa wacha pia mwingine akam. Unajua kitambo Kamkunji hata mimi ilikuwa the larger Kamkunji, unakumbuka ukiwa huko Baha, Utarini, nini, Unye, Muthurwa.
Outer Ring, Unye, Muthurwa, Country Bus. Yes.
Na kulingana sasa hivi vile dynamics hizi zinajipanga, Wakikuyu, Wakamba, kama sahii Kalonzo tuko nini moja pia ni one term. Hapa naona nywele ngumu akuja anavuka nao asubuhi na mapema.
Na kwa hao Wasomali ni wangapi unajua wanasimama? Wewe unajua tu Hussein, mbona umelenga Hussein sana?
Ah, Hussein ndo nilisikia kelele mingi.
Umesikia kelele Hussein.
Kelele yake nimesikia.
Na kulikuwa na Robo last time, kulikuwa na Adam na kuna pia mchanganuzi mmoja anajiita Mohamed Abdi pia amejitokeza.
Robo hajajitokeza. Mohamed Abdi nimemuona kwa mitandao. Lakini sasa unajua lazima kwanza tusikize ni nini nataka kuofa.
Yes.
Unajua tu nywele ngumu tunasema.
Yes.
Si ati tu mtu akuje tu kwa sababu ni nywele ngumu ati amejitokeza tu kutoka huko ati amekuja ati tumpatie, hapana.
Yes. Yes.
Ni nini anatuletea?
Na Hussein umesema kwa vile mdosi wake yuko State House, huoni maana yake kusimama.
Sasa nikuulize, ni nini tofauti atafanya?
Si ni kijana mdogo na mtaa.
Hii mambo ya mtaa ndo waga inaturudishaga nyuma. Ati sijui kijana wa mtaa sijui nini. Hiyo ndio inaturudishaga nyuma. Ni nini mtu anaweza tufanyia? Hiyo ndio kitu muhimu.
Na sasa unajua sasa safari hii tuko na, because so far vile nimesikia wale wa Somali wanakuja, nimesikia kuna Adan pia nilikutana naye juzi amesema anakuja. Nilikutana na Hussein leo, Hussein alijitokeza mapema na amekimbia amekutana na watu. Mohamed Abdi pia yuko kwa kinyang'anyiro na pia Yusuf. Kwa hao wanne ingekuwa sasa ni hao ndio wanasema peke yake, ungechagua nani hapo?
Na mimi ningepatia Yusuf.
Yusuf.
Yusuf mimi nimeona job yake.
Na hao wengine unawapiga kwa nini?
Ndio nakwambia, unajua hii mambo ya siasa ni kama kutongoza demu.
Yes.
Lazima umpatie mistari. Lakini sasa mimi sijasikia chochote. Hakuna kitu different Hussein amekuja nayo.
Yeye ameingia tu ground.
Yeye ameingia tu ground ameongea na watu kadhaa nini na nini. Lakini sera hajatupatia sera.
Na Mohamed Abdi hujamsikia?
Mama labda nimemwona tu kwa mtandao tu. Hata sijamsikia.
Na hujai meet ama yeye ana campaign kwa WhatsApp?
Ah, sijai. Mimi namuona tu kwa mitandao tu. Sijui kama huko kwa mitandao ndo kura ziko, sijaelewa.
Aingie ground.
Aingie ground.
Sasa tu tumekuwa na ndugu yetu Nelson Macharia ambaye pia ni kiongozi wa mashinani hapa California, na amesema yao ni watu wa one term, hao ndio wanataka kuleta change, na hivi karibuni amesema anataka niweke kikao kubwa, tutaongea na party leader wake wa DCP Rigathi Gachagua, na hiyo interview itakuwa live moja kwa moja. Hii imekuwa ni katika ile pitapita ya mtaani mashinani, CARTEL TV Network. Like, watch and subscribe. Asante.